Ni asubuhi niamkapo, ni asubuhi nishibishwe na sura yako, ni asubuhi nipe neema yako, lolote nifanyalo nikuone wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristu aliye hai. Asubuhi ya leo napenda kuwakaribisha tena kwenye kipindi chetu kizuri kabisa ambacho Ebenezer TV imetuandalia kwa ajili ya kuhubiri na kutangaza neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo napenda nikukumbushe kuwa kwamba jana ulipitia dhoruba, ukapitia misukosuko, lakini amka na Bwana. Ukiamka na Bwana kila kitu kitakuwa sawa. Ukimtegemea Mungu kila kitu yeye anaweza. Beba mizigo yako yote, hakikisha kwamba dhambi zote, shida zote ulizopitia, omba msamaha kwa Mungu, na Mungu yeye anajua kwa nini alikupitisha kwenye jaribu lile, na utavuka salama. Neno la Mungu linatuambia, njooni kwangu wote wenye kusumbukao na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana hakusema ni mzigo gani ambao unakuwa unasumbuka nao. Yamkini una madeni, yamkini una maradhi, yamkini kazini hakwendi sawa, yamkini kuna matatizo mbalimbali ya kifamilia, lakini Bwana alishatuambia kwamba nyinyi wote wenye mizigo njooni kwangu nami nitawapumzisha. Nikupe siri moja ya mafanikio. Siri ya mafanikio inatokana na utoaji wa aina mbalimbali. Kuna utoaji wa fungu la kumi kanisani, kuna utoaji wa sadaka kanisani, kuna utoaji wa mtu mmoja mmoja mwenye shida. Kuna mtu unaweza ukamkuta unapita na gari yako ukakuta naomba wale ombaomba ambao wako mjini. Unapotoa umtolee yeye, huwezi ukajua ni nani ambaye unampatia. Wengine wana shida ya chakula, wengine hata kwenye madaradara unakuta mtoto hana fedha ya kuweza kujikimu hata kufanya nauli ya kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, au ile aliyokuwepo nayo ndo hiyo ya mwisho, na ni Jumatano na inabidi Ijumaa, Alhamisi na Ijumaa aende shule. Kwa hiyo pale unavotoa unawekeza deni kubwa kwa Bwana. Ni benki ambayo haiozi. Wengi tunajua tunaweka pesa yetu kwenye benki CRDB, NMB na benki mbalimbali, lakini unapowekeza kwa Bwana ni benki ambayo itadumu milele. Siku utakuwa na mgonjwa, siku utakuwa na matatizo kazini kwako, siku utakuwa una shida mbalimbali, siku una haja zako za muhimu, utamuita Bwana kwamba kumbuka sadaka yangu. Siku ile nilimuona yule kipofu, siku ile nilimuona yule mama hana chakula, siku ile nilitoa nguo zangu za mwisho, ile pesa yangu ya mwisho nilitoa fungu la kumi kanisani, siku ile sadaka yangu nilitoa kwa ajili ya watu wa Mungu waweze kufanyia kazi. Niliwaona wainjilisti ambao walikuwa na shida mbalimbali, hawana nauli, nikawashika mkono. Kuna faida. Kwa sasa hautoiona faida, lakini kadri muda unavyokwenda, wakati utakapoingiwa na shida, basi utaiona faida yake ambayo Mungu majibu yake yanajibu papo kwa papo. Mungu hachelewi. Mungu anajua kwa nini umewekeza. Na Mungu alikupa jaribu la kuwekeza bila we kujijua. Na kama lisingekuwa jaribu la kuwekeza, basi tungekuwepo hakuna hata wenye shida duniani. Lakini wapo wenye shida, kusudi Mungu anamtumia mtu mwenye uwezo kidogo aweze kuwasaidia wale, ili unapowekeza kule na wewe huku baraka zako ziweze kufunguliwa. Lakini unapowanyima wale, na wewe milango yako itafungwa. Utaenda kuomba kazi sehemu, utaona inashindikana. Utaona mgonjwa kila ukimwombea inashindikana. Lakini umesahau kwamba siri kubwa ilikuwa ni utoaji ambao ungekuja baadaye kumuuliza Mungu wako kwamba mimi nilisaidia kwenye jambo fulani, mimi nilimsaidia mtu fulani wakati ana shida. Ndiko kuwekeza kwa Bwana. Mimi nilisaidia kanisa wakati lina shida. Mimi nilimsaidia mchungaji wakati hana nauli kwenda kufanya maombi. Mimi nilimsaidia mama yule wakati hana chakula. Huo ni uwekezaji mzuri kwa Bwana. Kwa hiyo tujifunze kuweka kwenye benki ya mbinguni, tusijifunze kuweka kwenye benki ya duniani tu, maana siku hizi mpaka vibubu vipo. Mtu anawekeza, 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 baadaye aje kuhesabu. Lakini unapowekeza kwa Bwana hautohesabu hapo kwa hapo. Mahesabu yako yanakuja baada ya wewe kupatwa na tatizo, baada ya wewe kupatwa na shida mbalimbali, baada ya wewe kupatwa na misukosuko mbalimbali. Kwa hiyo kuwekeza kwa Bwana, mtu wa Mungu, ni kukumbushe kwamba kuna faida kubwa kuliko hasara ambayo utakayoiona. Kwa hiyo tukumbuke kwamba tunapowaona wenzetu wenye shida mbalimbali tuweze kuwajali, tunapowaona wenye shida mbalimbali tuweze kuwasaidia, na kama una uwezo mkubwa basi uwezo wako jaribu ile fungu la 10 ambalo tunalisemaga kanisani. Kama halijatimia kanisani, manake unaweza usitoe kanisani lote, lakini ukatoa kwenye taasisi mbalimbali. Kwa mfano kuna watoto ambao ni yatima, kwa mfano kuna wale ombaomba njiani, kwa mfano kuna shule mbalimbali ambazo hazina uwezo. Ukatoa hata kompyuta yako, ukatoa hata dawati lako, ile wanavyokalia tu tayari baraka zinarudi kwako. Kwa hiyo jifunze kuwekeza kwa Bwana ili baadaye uweze kudai kwenye benki yako, uende ukaulizie ile kibubu changu nilichokiweka Mungu wangu, sasa hizi nina mgonjwa nyumbani, je, unanisaidia? Basi utaona miujiza inatendeka. Bwana Yesu apewe sifa.
Ni asubuhi niamkapo, ni asubuhi nishibishwe na sura yako, ni asubuhi nipe neema yako, lolote nifanyalo nikuone wewe.